Aliyotupangia, atujalie ni wenye kuwasikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu amwafikie aweze kuwatekeleza vizuri na ayajalie ni katika mema ambayo yatahesabiwa katika mizani yake. Tafadhal mashkuran majura.
صدق الله العلي العظيم، صدق رسول الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أمرنا بطاعته لنسلم من العذاب المهين ونهانا عن المعصية لنفوز بالدارين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا مددا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أنت العليم، أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه فاجعل ثوابي دوام ستر لي أبدا. آمين آمين يا رب العالمين. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Mola wetu Azza wa Jalla na kumtakia rehma, swala na salamu mtume wetu alayhi salatu wassalam, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikatan Ni fursa moja kubwa sana kwetu sisi wanafunzi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa ilham mashekhe zetu, alhamdulillah, masharifu, kutukaribisha na kutushungashunga na kutuweka katika sehemu ambazo si saizi yetu, ni sehemu za watu wakubwa, ni sehemu za watu wenye ilmu, ni sehemu za watu wenye nafasi katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini kwa mapenzi yao alhamdulillah wametukaribisha. Basi insha Allah tuwaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie na sisi tuwe ni watu wakubwa insha Allah, tuwe ni watu wenye ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe ni wenye ilmu ya manufaa insha Allah hapa duniani, makaburini kwetu na kesho akhera. Na wao Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah amewaekea nafasi yao na atawaekea nafasi yao insha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza ajalie katika haya tutakayozungumza, kama alivyotangulia kusema Alhabib Alalimu ustadhi wetu, kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tutakayozungumza yawe yatakuwa yatazidisha uzito wa mizani zetu za akhera siku ya Kiyama. Na Mola ajalie haya tutakayozungumza insha Allah yawe yatawafikia wao kwanza, kisha pia afikie walimu zetu wengine, na pia afikie wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na pia walioko duniani. Wanafunzi wenzangu na wazee na ndugu zangu, leo bimashiati llahi azza wa jalla tutakumbushana na unwani ambayo ni mara kwa mara twairudia, lakini ni haki kuirudia kwa sababu ziko hadithi tofauti tofauti na aya tofauti tofauti za kutuonesha sisi mazungumzo haya tutakayozungumza leo tutatakikana tuarudie mara kwa mara. Leo insha Allah tutazungumziana, tutakumbushana na mada inayosema tuiogope siku ambayo tutarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutatakikana tuiogope siku ambayo tutarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kurudi, tutarudishwa, kwa sababu namna siku hii ilivyo ngumu, namna siku hii ilivyo mzito, basi hakuna hata mmoja ambaye atakuwa tayari kurudi mwenyewe binafsi. Bali ikifika siku hiyo, ndugu zangu, basi hakuna hali, lazima tutarudi, tutarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna haja ya kuogopa tukizungumza maneno haya, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Mtume asema mwenye kupenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi naye Allah apenda kuonana na mtu kama huyo.
Lakini pia mwenye kuchukia kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi na Allah pia anachukia kuonana na mja kama huyo. Kwa hiyo tunapozungumza maneno kama haya, isionekane kwamba twazungumza mara kwa mara mara kwa mara. Ziko faida zake, hususan katika ulimwengu huu wa sasa hivi. Ni ulimwengu ambao ndani yake umejaa hanasa nyingi. Ni ulimwengu ambao subhanallah, dini yetu hata hatuioni ni ya thamani, hata hatujielewi sisi ni nani. Kwa hiyo iko haja kila time tutaje na tukumbushane maneno kama haya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, udhkuru akthiru min dhikri hadhihi min ladhat. Rasulullah anasema kithirisheni, fanyeni wingi, wingi wa kutaja maneno ambayo yanafanya nini? Yanakata ladha, yanaondosha ladha, yani almaut. Mauti unapoyataja, hata kama una shughuli zako gani, una raha zako gani, basi inakuwa kidogo zinakaa pembeni fikra zile, unakumbuka mauti. Lakini kwa mwenye imani. Leo insha Allah, mbele ya ustadhi wetu tutazungumza, kisha yeye atakuja kututoa makosa insha Allah, atakuja kutia sherhe insha Allah. Tatakikana tuiogope siku ambayo tutarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuelezea katika Suratul Baqara aya 281, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kulla yawmin thumma tuwaffa kulla nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Aya hii wanazuoni wanasema kwamba ni aya ya mwisho ambayo aya za mwisho mwisho zilizoshuka, bali ndo aya ya mwisho iliyoshuka katika aya zote za Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Allah anasema kisha mukisharudishwa katika siku hiyo, yani hii siku ni siku ya Kiyama. Hii siku ni siku ya Kiyama. Tukishafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola anasema thumma tuwaffa, kisha mutalipwa au kisha italipwa kila nafsi kile ambacho kwamba kimekifanya, imeifanya. Ai, maana yake kullu nafsin thumma tuwaffa kullu nafsin, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, ay ma amilat min khairin wa sharrin. Kila nafsi italipwa kile ambacho kimeifanya, ikiwa ni ya kheri au ikiwa ni ya shari. Wa hum la yudhlamun. Allah anasema wa hum la yudhlamun, na hao watu ama na hizo nafsi hazitodhulumiwa, yani biziyadati sayyi'a binaqsi, ay maana yake binaqsi hasana, kwa kupunguziwa mtu mema yake, kwamba mema yako umefanya mambo mengi, mema mengi umeyafanya, halafu kipunguzwe kidogo, yapunguzwe mema yako. La, wahum la yudhlamun, ay binaqsi hasana au biziyadatin sayyi'a, au kwa kuongezewa nini? Kwa kuongezewa mabaya, haitowezekana. Wahum la yudhlamun. Ndugu zangu, tunatakikana tukisoma Qur'ani na kusikiliza, tusikilize kwa masikio ya moyo, sio kwamba tusikilize ama tusome tu juu juu halafu tuache. La, itakuwa upandaji wetu wa imani utakuwa mchache. Tuvute taswira, siku ya kufa itakuwaje? Tuvute taswira, siku ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwaje? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Yasemekana kwamba aya hizi kama tulivyotangulia kusema ni aya za mwisho zilizoshuka katika aya miongoni mwa aya za Qur'an. Kuna ikhtilafu ndani yake. Wengine wanasema kwamba aya hii ilishuka kabla ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masaa matatu. Aya hii iliposhuka ama iliposhushwa aya hii kabla ya kufa Rasulullah kwa masaa matatu ndio ilishuka aya hii. Wengine wasema la, ni kabla ya kufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masaa saba, bisabaati ayyam, kabla masaa mangapi? Masaa saba kufa Rasulullah ndio aya hii imeshuka. Wengine wakasema la, si masaa saba, ni masaa 20, ni masaa 21. Wengine wakasema la, ni masiku 21. Wengine wakasema si masiku 21 bali ni masaa 81 kabla ya Rasulullah kuondoka duniani, masiku 81 ndio ilishuka hii aya, ndio aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani. Swala liko hapa, tunatakikana tuiogope siku ya kurudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ipi hiyo siku? Ni siku gani hiyo? Allah Azza wa Jalla ameelezea katika aya nyingi, katika sura nyingi katika Qur'ani. Allah ameelezea hii siku. Miongoni mwa siku hiyo miongoni mwa sura hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea hii siku ambayo tutatakikana tuiogope, ni siku mzito, ni katika Suratun Naba. Allah Azza wa Jalla asema, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahmanu wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba inna andharnakum 'adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Subhanallah. Yawma yaqumu ar-ruh, Allah anatuelezea, Allah anatukhutubia, Allah ametuwekea wazi kila kitu. Lengo na madhumuni tusalimike, ndugu zangu.
Allah anasema yauma yaqumu ruhu wal malaika, siku ambayo zitasimama roho, wal malaika, na malaika. Mama na ruhu ni nini maana ya roho? Roho zitasimama na malaika hali ya kupiga safu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nini maana ya roho? Roho, mufassiru ametafsiri takriban ikhtilafu nane, ametaja takriban ikhtilafu nane. Kuna kauli nane kwamba roho ni kitu hichi, aa si hichi, roho ni hichi, aa si hichi, roho ni hii, la si hii, mpaka kauli nane. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo zitasimama roho. Mama na ruhu ni nini maana ya roho? Mufassir ya kwanza ametafsiri kwamba ni Jibril alayhi salatu wassalam. Atakuja Jibril mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wengine watapiga safu. Wengine wakasema la, si Jibril, bali nani? Ni Jundun. Jundullah ni jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kauli hizi mbili, Jibril na Jundullahi, zimegawanyika sehemu nane, kauli nane, kuna kauli nane. Dhakara almufassiru, ametaja mufassir katika hili Jundullah, ametaja kauli nane. Kauli ya kwanza asema kwamba ni Jundullah. Ni nini? Ni jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala, yani yauma yaqumu ruhu wal malaika, siku ambayo litasimama jeshi la Allah na malaika. Ai, maana yake jundun min junudillah, ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya kwanza hiyo kwamba ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake ni zipi? Allah ametuwekea wazi na wanazuoni wakajitahidi kuitafsiri Qur'an, lengo na madhumuni mimi na nyinyi tupate tambihi, tupate mazinduko, tuzinduke. Wanazuoni wamelitafsiri hili jeshi la Allah ni lipi? Wasema kwamba lahum ruusun, jeshi hilo lina vichwa kama vichwa vya wanadamu. Jeshi hilo lina mikono kama mikono ya wanadamu. Warijilun wa arjilun, na pia lina nini? Lina miguu kama miguu ya wanadamu. Yaakuluna at-ta'ama ala surati bani Adam. Wanazuoni wanasema kwamba jeshi hili linakula chakula kama sura wanadamu wanavyokula chakula, lakini akatanabihisha akasema kannasi walaisu binnasi, jeshi hili ni kama watu lakini si watu, ni kama watu lakini si watu, kwa sababu wanakula wanakunywa. Hawa ndio ambao yauma yaqumu ruhu wal malaika, siku ya kiyama litakuja hili jeshi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wengine, hali ya kupiga safu. Hiyo ni kauli ya kwanza. Arruh anatafsiri nini? Arruh. Kauli ya pili, arruhu ni nini? Anasema kwamba wanasema kwamba innahu malak, Ni malaika mmoja. Malaika huyu mmoja, wanasema wanazuoni kwamba laisa ba'da al-arshi a'zamu minhu. Subhanallah. Duniani hapa tulipo, hii dunia, vilivyomo ndani yake, mbingu saba, vilivyomo ndani yake, vyote hivyo si vikubwa kuliko arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asema kwamba huyu malaika ambaye ndo arruh, yasemekana kwamba baada ya hiyo arshi kwa ukubwa ni yeye arruh. Sifa zake ni zipi huyu arruh? Kazi yake ni nini? Yuko wapi? Huyu yasemekana kwamba yuko fi samai rabia, yuko katika uwingu wa nne, yuko katika wingu wa nne. Anafanya kazi gani? Yusabbihu Allah, yeye kazi yake ni kumtaja tu Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ngapi amtaja Allah subhanahu wa ta'ala huyu malaika? Yasemekana kwamba kwa siku moja anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara 12,000. Mara 12,000 ndio mara anazomtaja Allah subhanahu wa ta'ala malaika kama huyu. Ndiyo nani? Ar-ruh. Kauli ya pili hiyo. Malaika kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia akimaliza kumtaja mara 12,000 kwa siku, basi yakhluqu Allahu subhanahu wa ta'ala malakan, yakhluqu Allahu min kulli tasbih malakan, min kulli tasbiha au min kulli tasbihatin malakan. Yule malaika akimaliza kusema subhanallah ile moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamuumba malaika mwingine kupitia ile tasbihi. Alafu baadaye wayajiu yawma alqiyama wahdahu saffa. Arruhu hiyo, yawma yaqumu ruhu wal malaika. Allah akimaliza kuumba kiumbe hicho kutokamana na tasbihi ya malaika kama yule, basi atakuja siku ya kiyama peke yake akiwa amefanya nini? Amepanga safu, amepanga safu. Yauma yaqumu ruhu. Kauli ya pili. Kauli ya tatu, wanazuoni wakasema la, ikhtilafu hizo za wanazuoni, lakini hawakukufurishana, hawakuitana warongo, wala hawakutiana motoni wala kutoana peponi. Kauli ya tatu akasema si hivyo, bali huyu arruhu makusudio ni nani? Wanasema kwamba annahum ashraful malaika, kwamba hao ni malaika special, wao wana utukufu, utukufu wao uko mbali. Kauli ya tatu. Kauli ya nne, arruhu nini? Arruhu wanasema kwamba annahum auladu bani Adam, kwamba arruhu makusudio hapa ni watoto wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kauli ya nne. Wanazuoni wengine wakasema la, si watoto wa Nabii Adam. Arruhu ni nini? Ni arwahu bani Adam, ni roho za watoto wa Nabii Adam. Kuna tofauti hapa baina ya watoto na roho za watoto wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Roho hizi vipi zitakuja zipige safu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Ndiyo wanasema zitakuja roho hizi hali ya kuwa zimefanya nini? Zimepiga safu kabla ya kurudishwa katika viwiliwili vyao. Roho zitakuja hivi katika kutoka kwenye makaburi yao, zitakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, zipige swafu pamoja na malaika, kwa sababu aya inasema yauma yaqumu ruhu wal malaika.
Kauli ya ngapi? Ya tano. Kauli ya sita, wengine wakasema la, si roho za nani makusudio hapa, arruhu si roho za watoto wa Nabii Adam, la, bali nini? Wanasema kwamba ni Alquranul Karim. Ni nini? Alquranul Karim. Yauma yaqumu ruhu, bimaana alquranu wal malaika. Waliposema kwamba ni Qur'ani, wameitaja ile aya ambayo kwamba iko katika suratu Az-Zukhruf, suratu Az-Zukhruf. Wameitaja ile aya ambayo inasema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Ukiangalia katika tafsiri ruhan hapa ai alquranu, ndio wakasema kwamba katika miongoni mwa kauli nane zile kwamba arruhu ni Qur'ani, kwa kutegemea aya kama hii ambayo iko katika suratu Az-Zukhruf. Aya ngapi? Kauli ya ngapi? Ya sita. Kauli ya saba. Kauli ya nane wanasema kwamba nini arruhu hapa bimaana ni hifdhi ya malaika, ni hifdhi ya malaika, kwamba yauma yaqumu ruhu wal malaika, siku ambayo itakuja hifdhi na malaika hali ya kuwa zimepiga safu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ndugu zangu ndo siku ambayo haya ndio mambo ambayo itafanyika siku ya Kiyama kwa uchache mno. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa. Allah anatuelezea siku hiyo, la yatakallamuna illa man adhina lahu, illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamun. Subhanallah, siku ambayo hatuzungumza kiumbe yoyote, si jini si mwanadamu, illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba, isipokuwa yule ambaye atapatiwa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala, zungumza. Isipokuwa yule ambaye atapatiwa idhni, ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala, zungumza. Na si kuzungumza tu, Mola anasema waqala sawaba, na atazungumza maneno yaliyo ya haki, maneno mazuri, maneno ya ukweli. Ni nani ambao watapewa idhni? Ni design mbili tu, mfasiri asema minal mu'minina wal malaika, watu design mbili tu ambao siku hiyo watapewa idhni, watapewa ruhusa ya kuzungumza ni watu design mbili, minal mu'minina ay minal jinni wal ins wal malaika, watu design mbili. Waumini ndio watakaopata ruhusa ya kuzungumza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika basi. Ya an yashfa'u liman irtada. Mufasirina wanasema, mufasiri anasema ka an yashfa'u, watapewa ruhusa ya kuzungumza kama vile kuwashufaia nani? Viumbe, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamridhia ili apate shufaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie tuwe ni watu ni miongoni mwa waumini siku hiyo insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao kwamba tutawashufaia wenzetu insha Allah.
Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Allah anaendelea anasema, dhalika al-yawmul haq, dhalika al-yawmul haq. Allah anasema dhalika al-yawm, siku hiyo ni ya haki. Haki ya nini? Athabitu, kuthubutu, kwamba lazima ni ukweli kwamba haki siku hiyo itafanya nini? Itathubutu. Wa wuquuhu, na pia itatokea. Dhalika al-yawmul haq. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndio siku hii ndugu zangu, dhalika al-yawmul haq faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba. Mola anaendelea anasema, faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba. Nafsi hazikubali, nafsi zaone kama mazungumzo ya kawaida, lakini Allah anasema dhalika al-yawmul haq faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba. Mola anasema faman shaa attakhadha, anayetaka yoyote basi aifanye siku hii ni marji'an, ni marejeo. Ai maana yake rajaa, ai maana yake rajaa ila Allah bitaati, aifanye kwamba siku hii ni ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya taa, kwa kufanya amali njema. Leo ziko wapi amali njema ndugu zangu? Sisi ni wachache wa amali. Maal asafi shadid, tumefikia ahadi mpaka siku ya Ijumaa, tumefikia ahadi mpaka siku ya Ijumaa ya kuidharau ile siku, wakati alhamdulillah twasoma na bado twasoma, lakini miaka ya nyuma kidogo niliwahi kumsikia shekhe wangu Ustadh Muhammad Sheikh Ali akisema kwamba aliambiwa na baba yake kwamba inapoadhiniwa adhana ya pili ya siku ya Ijumaa, basi kila kitu kimeharamishwa. Alikuwa akituambia, nilimsikia baba yangu ama aliniambia baba yangu, yeye Ustadh Muhammad Sheikh Ali asema aliambiwa na baba yake kwamba inapoadhiniwa siku adhana ya pili ya siku ya Ijumaa, kila kitu ni haramu unachokifanya, chochote ni haramu, isipokuwa kuja msikitini ukasikiliza hutuba ukaswali Ijumaa basi. Akatwambia ustadhi ya kuwa hata kama mathalan sio mwanamke akiwa na dharura hawajibiki kuswali, mathalan wauza duka ukaamua kumwacha mwanamke ambaye kwamba yeye haruhusiki kuswali kwa kipindi kile, basi pia akile atakachokifanya kile kitakachoingia pia ni haramu. Wacha mwanamke Muislamu kafiri umemwajiri akakuuzia duka lako siku ya Ijumaa baada ya adhana ya pili, kile kitakachoingia chochote ni haramu. Wacha mwanamke kafiri ambaye kwamba kwake yeye swala si wajibu, kile kitakachoingia chochote ni nini? Ni haramu. Je, sisi Waislamu wanaume ambao kwamba hatuna dharura yoyote, siku ya Ijumaa tumefikia ahadi tuidharau, yafikia ahadi mpaka mtu akosa rakaa ya kwanza ya swala ya Ijumaa. Ni mtihani ndugu zangu, lakini alhamdulillah ustadhi alituambia, na kawaida hii ukisoma mwanzo mwanzo, ukisoma utaambiwa mengi, lakini baadaye kila ukikuakua Mungu akikupa taufiki ya kutwalii twalii kivivuvivu kama sisi tunavyotwalii kivivuvivu, lakini Allah insha Allah atutie hima ya kutwalii ili tuwe watu wa kisawasawa insha Allah. Ukitwalii basi yale mambo uliohadithiwa kipindi kile unakuja kuyaona. Alhamdulillah, Mola akatupa taufiki ya kuona kumbe hili ni hadithi sahihi ya Mtume alayhi salatu wassalam, ya kuwa unachokifanya chochote siku ya Ijumaa baada ya swala, baada ya adhana ya pili siku ya Ijumaa, chochote hicho ni haramu. Na hii hadithi kwa faida yetu sisi wanafunzi iko katika Mukhtarul Ahadith, kile kitabu kikubwa kile. Tukiangalia pale tutaiona hii hadithi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tupunguzeni mughafala, tumeghafilika sana. Allah asema tuiogope siku ambayo tutarudishwa katika siku hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila nafsi, kisha kila nafsi italipwa kwa kile kilichokifanya, kile iliyoifanya, ikiwa ni mambo ya kheri, ikiwa ni ya shari, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuashiria, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ukifanya lolote dogo ukubwa wa changarawe la kheri, basi utaiona siku ya Kiyama, na ukifanya lolote la shari ukubwa wa changarawe siku ya Kiyama pia utalipwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea siku hii ni siku gani? Anasema dhalika al-yawmul haqq faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba. Anayetaka aifanye siku hii, yoyote anayetaka aifanye siku hii kwamba ni marejeo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitaati, kwa kufanya taa nyingi, bitasbihi wa tadhkiri wastighfari wa tahmidi wa takbiri wa salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na mambo mengi mengi sana. Mola subhanahu wa ta'ala atupe taufiki insha Allah. Waman shaa attakhadha ila rabbih maaba. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, anasema inna andharnakum adhaban qariba, hakika yetu sisi tunakukhofishini enyi watu makafiri wa Maka. Hapa tafsiri, ukienda katika tafsiri utakuta kwamba ni kufara, ni makafiri wa Maka, lakini kama tunavyoambiana kwamba wanazuoni wanasema kwamba dhukira al-khas wa urida al-am, dhukira al-kuffaru Makka wa urida aljinnu wal-insu. Hapa ametajwa makafiri wa wapi? Wa makafiri wa Maka, lakini imependelewa kwetu sisi sote Kwamba inna andharnakum adhaban qariba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna andharnakum adhaban qariba, bimaana adhabu yauma adhabu ya siku ya Kiyama, al-ati ni yenye kuja, ndio maana yake. Adhabu ya siku ya Kiyama al-ati ni yenye kuja, ndio inna andharnakum adhaban qariba, kama wanavyosema Waarabu kwamba kullu atin qarib, kullu ma yati qarib, kila chenye kuja kiko karibu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tujiandaeni, siku ya Kiyama inakuja. Inna andharnakum adhaban qariba. Mola asema yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Subhanallah, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni siku ambayo kila mmoja baina ya majini na mainsi atakiona kile ambacho kwamba alikifanya cha kheri au cha shari, chochote, kama tulivyotangulia kusema. Sasa wayaqulu lkafiru ya, wayaqulu lkafiru ya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayaqulu lkafiru ya, atasema kafiri, watasema makafiri. Hii ya hapa mufasiri asema kwamba ni harfu tambihi, anasema ni harfu atambihi. Ya laitani, ya laitani kuntu turaba, asema natamani ningalikuwa mchanga, fala uadhaba, ili nisipate kufanya nini? Kuadhibiwa. Subhanallah, too late. Na hapa kama tunavyosema kwamba ni makafiri, lakini hata Waislamu binadamu na Waislamu majini, basi kauli hii watakuja kuitamka. Mwenyezi Mungu insha Allah asitujalie kuwa ni miongoni mwa ambao tutakuja kujuta siku ya Kiyama, bali atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao kwamba tutafaulu insha Allah, tutaingia peponi bila hisabu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amina ya rabbal alamin. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, kuntu turaba. Nasema fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, mufassiri anasema fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala lilbahaimi, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia wanyama baada iktisasi min ba'dhiha li ba'd, baada Allah kupitisha hukmu, baada kushakuwalipizisha kisasi wale wanyama baadhi yao kwa baadhi yao. Yani hapa duniani wanyama wana kawaida, yule mkubwa ndio mwenye kumuonea mdogo, mkubwa ndio mwenye kumuonea nani? Mdogo yule. Yani mnyama kila akiwa mkubwa yeye basi ndo anafanya nini? Anaonea wale wadogo wadogo. Basi siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawanyima uhuru, atawanyima nguvu wale wakubwa, awape uwezo wale wadogo. Ataambiwa haya, mpige pembe na wewe. Ampiga pembe, Allah subhanahu wa ta'ala atapitisha hukumu yake, kisha akawaambia, atawaambia kuni turaba, kuwe ni mchanga, mimi na nyinyi tumemalizana. Sasa kazi mimi na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kufanya mema ili insha Allah tusalimike na siku hii mzito insha Allah.
Yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Ikhwani fillah, tunatakikana tusijisahau sana, tupunguze mughafala, tusiogope. Insha Allah, katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ameashiria kwamba na Allah si dhalim, Allah si dhalim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu. Katika Suratu Nahli Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 97 ameashiria kwamba yoyote mwanaume yoyote mwenye kufanya amali njema, mwanaume ama mwanamke, na yeye ni muumini, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema atamlipa, atampa maisha mazuri insha Allah fil janna. Allah asema vipi? Man amila saliha min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyibatan walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Alhamdulillah. Allah anasema, anatupa bishara kwamba yoyote atakayejitahidi kufanya amali njema, mwanaume au mwanamke, na yeye akawa ni mu'min, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa, atampa maisha mazuri. Wapi? Falanuhiyannahu hayatan tayyibatan, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa maisha mazuri. Hapa kuna ikhtilafu pia kwamba hayatan tayyibatan, maisha mazuri ni wapi? Ni duniani ama akhera ama peponi? Kuna tafsiri tofauti tofauti, ikhtilafu tofauti tofauti, muda hautoshi. Tukimalizia kwamba ikhtilafu ndogo tu kwamba hayatan tayyibatan, wengine wamesema kwamba maisha mazuri wapi? Peponi. Wengine wakasema hayatan tayyibatan kwamba ni qanaa, kuwa na kutosheka. Wengine wakasema hayatan tayyibatan ni riziki za halali, ni riziki za halali ndo hayatan tayyibatan. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala kisha asema tutawalipa malipo yao mazuri zaidi kuliko vile walivyokuwa wakivifanya. Mwenyezi Mungu insha Allah atupe taufiki ya kufanya amali njema. Kwa kumalizia, nimpishe ustadhi wangu, shekhe wangu, insha Allah aje atukosoe, arekebishe, aeleze vizuri zaidi na atuombee dua insha Allah. Kwa kumalizia, mshair mmoja anasema kwamba ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu wa hadha la'amri fil fi'ali badi'u law kana hubbuka sadikan la ata'tahu. Kwa nini? Lianna almuhibba liman yuhibbu muti'u fi kulli yawmin yabtaghika bi ni'matin, fi kulli yawmin yabtaghiga bi ni'matin. Mwisho kabisa akamalizia mshairi, minhu wa anta lishukri dhaka mudhi'un. Subhanallah, anasema kwamba wewe wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ta'sil ilaha, wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wadhihirisha mapenzi yake. Sisi twamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa maasi tofauti tofauti mengi sana. Ile kuja hapa msikitini, ndugu zangu, tukaswali swala ya faradhi, halafu tukakosa dakika 3 za kukaa tukamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, tukamshukuru, kule pia ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, wallahi ndugu zangu, ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu Wa hadha la amri fil fi'ali badi'u, asema na jambo hili katika vitendo ni geni sana, halijai kutokezea, kwa sababu lau mapenzi yako yangalikuwa ni ya kweli, basi ungalimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lianna almuhibba liman yuhibbu muti'un, kwa sababu yule mpenzi kwa anayempenda ni mwenye kumtii, ni mwenye kufuata yale anayotaka, ni mwenye kusikiliza amri zake. Kwa nini sisi Allah subhanahu wa ta'ala tofauti amri tofauti tofauti anatutangazia, lakini hatutaki kuzifanya? Mwisho mshairi anasema kwamba fi kulli yawmin yabtadika bini'matin, yabtadika bini'matin, kila siku wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakudhihirishia neema zake tofauti tofauti, lakini minhu wa anta lishukri, kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wewe kwa zile shukrani zake, dhaka mudhi'un. Subhanallah, wewe hata huzijali zile shukrani, hata hutaki kuzitambua. Ndugu zangu wa Kiislamu, patakikana hotuba yetu ya leo ama darasa yetu ya leo ilikuwa ni anwani inayosema kwamba wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na ikhlasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadiri ya alivyotujalia. Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie insha Allah kwa haya machache yawe yataingia katika nyoyo kama ilivyotoka katika nyoyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah wasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele wa haki pamoja na mashehe zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyid, afwan. Assalamu alaikum.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala habibihi wa mustafahu wa alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru ndugu yetu Ustadh Abubakar Hassan kwa mazuri aliyotupatia. Mungu atamjazi kheri, atamtilia manufaa maneno yote aliyonena. Tukimalizia kwa kuchunga wakati, bila shaka aya aliyoizungumza ni aya muhimu sana, na aya zote za Qur'ani ni muhimu sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotueleza, ajua kwa nini aya hii akaiweka mwisho kabisa kuliko aya zote. Kwa hiyo ni aya ambayo yafaa tuizingatie. Haya aliyotupatia kwa muda wa nusu saa tu ni mambo ambayo hayatoshi chochote katika kuitamali aya hii na kuitia akilini na kuizingatia na kuisoma kwa undani aya hii ni tukufu ya kitabu kitakatifu cha Qur'an. Kwa uchache tu ni kwamba ni kama imewekwa ndio seal, ndio kifungo cha kitabu kitukufu cha Qur'ani, kwamba bana yote yaliyotangulia katika kitabu hichi kitukufu, lakini mwisho mwelewe mutarudi kwa Mola wenu. Ndio jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ikiwa utafanya lolote, ujue kwamba utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umeamini, ikiwa hutoamini, ikiwa utafanya, ikiwa utafanya uvivu, hutofanya, ujue kwamba utaregeshwa kwa Mola wako, na ukiregeshwa kwa Mola wako litakalo kukupata ni lile ambalo thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi itapoa kile ambacho Kimekusanya, kimechuma, imechuma yenyewe. Kwa hiyo la kufanywa, la kutilia msingi, la kutilia mkwazo ni kwamba hii ni aya tuizingatie, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Aya hii kwa kuwa imekuja baada ya maudhui marefu sana ya masala ya riba. Masala ya riba ni masala ambayo yametanganya watu sana. Kila mmoja katika sisi, kama tulivyoelezwa kwamba tutakuja wakati kila mmoja lazima atagusa riba, hata akitoipata riba yenyewe, lakini atapata vumbi lake. Na fatwa zimekuwa nyingi, hivi yafaa na hivi yafaa na hivi yafaa. Kila watu watafuta njia za usahali na njia nyepesi na njia za haraka haraka kupata maslaha ya kidunia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza mingi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba, zilizotangulia hapo nyuma katika masala ambayo yachangia kwa mwanadamu kuipenda dunia, kuipapia dunia na kuitapilia dunia na kuifuatilia dunia na kuikimbilia. Mwenyezi Mungu atuambia kimbilieni mtakavyo, fuatilieni, tapilieni dunia vile mtakavyo, lakini mwelewe kuna siku turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amjazie kheri ndugu yetu Ustadh Abubakar kwa haya ambayo amependa kutuletea, na atambarikia na atawabarikia wote wale waliohudhuria na wale waliosikiza na wale watakao kusikiza baada yake, atupe manufaa ya yale tulioambiwa. Jazakumullahu khair wal afu minkum. Sasa ni wakati wa kusubiri tena iqama ikimiwe tuweze kusali. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair wal afu minkum.